Mamia ya wananchi kutoka ndani na nje ya mkoa wa Kagera wamejitokeza kwenye ibada ya shukrani ya kumbukumbu ya mwaka mmoja ya kifo cha Ruge Mutahaba ambaye alikuwa mkurugenzi wa vipindi wa kampuni ya Clouds Media Group aliyefariki dunia nchini Afrika Kusini mwaka mmoja uliopita wakati akipatiwa matibabu. Kutoka Kagera, Odax Mutiganzi anaripoti.
Ibada hiyo imehudhuriwa na viongozi wa serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo na imefanyika kwenye kijiji cha Kitwe kilichopo katika kata ya Karabagaine iliyoko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bukoba ulikozikwa mwili wa marehemu huyo. Nabii Boniface Mwamposa aliongoza ibada hiyo amesema kifo cha Ruge yalikuwa ni mapenzi ya Mungu.
Na watu wengine huwa wengi wanajua siku mtu ameondoka ndio wanajua huyu mtu alikuwa ni nani. Lakini kujua kwetu kwamba alikuwa nani kusiishie kwenye masikitiko, kuishie kwenye kutafuta nini alifanya ili tufuate njia na hata ingalao kufikia katika viwango fulani.
Baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali, miongoni mwao akiwemo katibu tawala wa mkoa wa Kagera Profesa Faustin Kamuzora na January Makamba mbunge wa Bumbuli, wamewahimiza vijana waendelee kuyaenzi mambo yaliyokuwa yamebuniwa na marehemu huyo ya kuwakwamua kiuchumi.
Ni kwamba haijalishi umeishi muda gani, lakini kama unaweza ukagusa maisha ya wenzako, naamini kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa, na sisi tutaendelea kumwenzi.
Bado tunaendelea kuamini kwamba pale Watanzania, vijana wa Tanzania watakapotumia fursa zilizopo mbele yao au watakapozitafuta fursa ambazo labda hazionekani kwa urahisi na wakazitumia, basi wanaweza kujijenga katika maisha yao na kujenga nchi yao.
Nao baadhi ya wananchi katika mkoa wa Kagera waliokuwa wakinufaika na fursa zilizokuwa zikibuniwa na marehemu huyo, akiwemo wakili maarufu Protazi Shengoma, wamesema kifo chake kimeacha pengo kubwa, huku Mbaki Mtahaba akielezea mipango ya familia katika kuenzi mikakati ya marehemu huyo.
Ruge alipenda sana vijana na kuwahamasisha ili waweze kujikomboa kutoka kwenye hali duni ya maisha kwa kutumia vipaji vyao. Na kwenye kulifanya hilo alianzisha taasisi mbalimbali ambazo zilijikita sana kwenye kuinua vipaji vya vijana.
Mpaka sasa hivi nimeshapiga hatua kubwa sana, kwa sababu mimi wakati naongea na Ruge nilikuwa na mashine tatu za senene, lakini pia nilikuwa na biashara yangu ilikuwa iko chini sana, lakini leo hii nimefikisha mashine sita.
Kitu ambacho tulikubaliana ni kwamba njia nzuri ya kumwenzi ni kuweka taasisi ambayo tutaiunda inaitwa Ruge Mutahaba Foundation, ambayo lengo lake kuu ni kuenzi kazi zake ambazo zilikuwa zinatija kwa taifa letu.